Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili wa simulizi yetu iitwayo Kitambaa Cheusi. Katika sehemu ya 10 msimu wa kwanza, yani mwishoni mwa msimu wa kwanza, tulishia pale ambapo Abdalla alikuwa amekutana na mwanae Jaidat katika sehemu ya kaburini, na ndipo Abdalla alimkumbatia mwanae na akamwambia, mwanangu, leo sijalala kabisa yani. Kila mara nilikuwa na ndoto kwamba niko na mama yako. Na mama yako ameniambia kwamba ndotoni kwamba bado anaishi na ila tumuombe tu bado hataweza kuonana na sisi. Jaidat naye akatilisha machozi ndoto yake, na yeye ameota inafanana kabisa na baba yake. Mama bado yuko hai. Amewasisitiza kwamba muombe aweze kuonana nao. Baba na mtoto waligeukia kaburi la mama yao. Hapakuwa na kaburi. Jaidat akiwa amekazia macho eneo lile alimwambia baba yake, nina kumbukumbu kaburi la mamangu lilikuwa liko hapo, mbona halionekani? Na wala kulikuwa hamna alama. Je, nini kiliendelea? Basi ungana nami katika msimu wa pili, takujuza yote mpaka mwisho, usiwe na shaka wala wasiwasi. Mtunzi anaitwa Bwana Mogi Shine, mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Hakikisha umelike, umecomment, umeshare, lakini pia umesubscribe, bila kusahau ya kwamba unaipata yote sasa hivi ndani ya application inayoitwa SMX App. Twende pamoja ndani ya sehemu hii hapa ya kwanza, msimu wa pili wa simulizi Kitambaa Cheusi. Walianza kutafuta kaburi la Majaidat, hawakuliona. Wakaanza kusoma vibao ambavyo vilikuwa vimeandikwa kwenye makaburi mengine wakitafuta jina Zubeda. Hakika hawakuliona. Jaidat na babake walizidi kuchanganyikiwa, na ndipo walivyoangalia sana na mwishowe akawa wamechoka. Jaidat alitupa maua akiwa analia na kuita mama, mama. Wakati wa Shabani na Sabra walifika kwenye mgahawa na kuanza kufanya usafi. Shabani akamuuliza, "We Sabra, si ulienda nyumbani na Jaidat, mbona kazini umekuja peke yako? Kwani Jaidat ameenda wapi?" Sabra akiwa anafagia akavua kiatu chake na kumpiga nacho Shabani begani. Akamwambia, "Alafu na kuona unamuulizia tu Jaidat kila mara wewe. Mbona uniulizi mimi?" Shabani alicheka na kumwambia, "We Sabra, unanifurahisha sana yani. Sasa nikikuulizia wewe kivipi na wakati nakuona hapa hapa?" Ha! Sio hivyo, sio ndivyo nilivyomaanisha. Yaani mie hata nisipokuwepo kwenye mgawa hata uniulizi, au kwa sababu rangi yangu nyeusi? Sabra aliuliza vile na kumfanya Shabani kucheka na kumwacha akifagia. Alijibu, ina maana mie ni mweupe? Mimi na wewe si tunafanana tu? Acha hizo bana. Jaidati baada ya kukosa kaburi la mama yake alirudi kwenye mgahawa akiwa hana amani kabisa, macho mekundu, amelia, hana hamu. Aliwakuta akina Shabani na Sabra akiwa anafanya usafi, naye alianza kazi. Mara bibi akiwa ameongozana na Zubeda pamoja na Kesi walifika kwenye mgahawa ambao Shabani anafanya kazi. Shabani akawaona, akawafuata. Bibi alimwona mjukuu wake akafurahi na kusema, mjukuu wangu, kumbe unafanya kazi hapa. Oh, pazuri sana ise. Shabani akamvuta bibi yake mkono na kumpeleka pembeni akamuuliza, bibi, umefuata nini huku? Bibi akatengeneza kiatu chake kwanza vizuri kabisa na kumwambia, hebu tulia mjukuu wangu. Hawa wageni wangu wasumbufu sana. Nimewapikia chai mapema tu akasema kwamba hawataki, wanataka aliyopika Shabani kwenye mgawa, hivyo tumekuja hapa wote. Shabani akachoka, akamuuliza, na babu yuko wapi? Bibi alimpiga Shabani bega akamwambia, siku hizi huoni eh? Unauliza humuoni amekaa hapo? Shabani aligeuka na kuta babu akiwa kavaa miwani ametulia. Shabani akamwambia, jamani, huu mgawa si wangu mie, nafanya tu kazi hapa. Sasa mnakuja wote kula huku, itakuwaje sasa? Bibi aliachana na Shabani akakaa kwenye meza, akagonga meza na kuita wahudumu, nataka chai. Mara Zubeda akiwa anachemea akasogea naye akakaa vile vile, babu na Kesi nao wakakaa. Kuna baadhi ya wateja walifika eneo lile na kucheka, maana waliona wateja waliowahi kupata chai wana makelele, yani watu wenyewe wapo rafu kweli kweli yani. Shabani hakuwa na namna, akaingia jikoni na kuandalia kisha akawapelekea. Jaidat naye alibeba vitafunwa. Jaidat alivyofika kwa Zubeda akamtizama usoni akamuuliza, mbona macho mekundu ma? Alitaka kusema mama akasita. Zubeda akashika andazi akataka kumpiga nalo Jaidat. Bibi akamdaka mkono akamwambia, umeanza lini kuugua kichaa? Unataka kumpiga binti na andazi? Zubeda akamwambia, huyu binti ananiita mimi mama yake, anapenda sana kunifananisha na hivyo mimi sitaki kabisa.
Bibi aliinuka na kumgusa kwenye paji la uso akamwambia, wewe si ndo ulikuwa unatupigia makelele unasema kwamba umemkumbuka, sijui umejifungua mtoto, sijui mume. Sasa huyo si ndo mtoto wako sasa anayekufananisha kila siku? Zubeda akacheka na kusema kwa nguvu kweli kweli, akasema, kwa rangi yangu ilivyo mbaya hivi nitawezaje kuzaa mtoto mweupe akawa mkubwa kama huyu? Si. Kabla hajamaliza kuongea akahisi maumivu makali, akaanza kukumbuka tukio mvua inanyesha na yuko kilema. Kulikuwa kuna binti alimbeba kwenye mgongo na wakafika katikati ya dimbwi, nguzo ya umeme ikadondoka. Yule binti alishikwa mkono na kuvutwa nje ya lile dimbwi na mwanamke ambaye alikuwa amevaa nikabu. Yule binti ambaye alikuwa amembeba alidondoka kifudifudi, hivyo sura hajaiona. Yule mwanamke ambaye alikuwa amejifunika nikabu wakati anaondoka aliona kovu kwenye mguu. Pale pale maumivu yakaisha baada ya kukumbuka vile. Zubeda akakuta watu wote wanamwangalia, maana alianza kukumbuka akiongeleshwa wala hasikii. Shabani akamshika mkono Zubeda akamuuliza, nini, mbona umeshika kichwa huku umejinamia tu? Zubeda hamu ya kula ikaisha kabisa, akamfuata Jaidat hadi jikoni akiwa anachechemea. Alimshika mkono na kumuuliza, unaitwa nani? Jaidat akamtamkia jina lake. Zubeda akamwambia, hebu nieleze kwa nini unasema kwamba ni mama yako wakati kila siku nakuambia kwamba mimi sio mama yako? Jaidat akiwa ameshika kitambaa alishusha vikombe akamwangalia Zubeda na kumwambia, wewe sio mama yangu. Alafu Jaidat akaacha kufuta vyombo akaenda chooni akalia kwa nguvu mno. Zubeda alijibu hivyo, alihisi kwamba huenda huyo Zubeda alikuwa amechukia anavyomfananisha na huyo mama, na ndio maana akaamua kujibu vile ili kuepuka utani. Asijue kabisa huenda kama angeeleza ukweli basi Zubeda kumbukumbu zake zingemrejea kamili na kumkumbuka mwanae. Zubeda alivyojibiwa vile akarudi kwenye meza yake akawa anataja Jaidati, Jaidati. Anakumbuka jinsi ambavyo amejibiwa, sio mama yangu. Zubeda akakaa kwenye meza akiwa ana mawazo, mtoto wake anafananaje, maana hata kumbukumbu bado hazijarejea vizuri, na mume wake anafanana vipi? Hayo ndiyo mawazo yaliyokuwa yakisonga kichwa chake. Zubeda akachukua kikombe anywe chai na ndipo akaangalia chini ya meza akaliona kovu kwa KC. Zubeda akashusha pumzi na kusema, atanieleza vizuri kwa nini hilo kovu naotaga mara kwa mara, na sura ya mwanamke mwenye hilo kovu sijawahi kuiona. Zubeda aliinuka kwenye kiti amshike mkono KC akamweleze upesi. Wakati huo Sumaya alikuwa amekuja mbio mbio, akaita KC, KC inuka tuondoke, akina Shamiri wanakuja. KC kusikia vile akainuka wakakimbia na kuingia kwenye gari. Shabani akaita, unampeleka wapi KC? Sumaya akiwa anafunga mlango wa gari waondoke akamwambia, akina Shamiri wanakuja muda si mrefu hapa, nimepishana nao hapo tu juu hapo. Shabani akamwambia Sumaya, subiri, subiri nikwambie kitu. Lakini Sumaya akawa alishawasha gari na kuondoka. Zubeda akabaki amesimama, maana alipanga amuulize kwa nini analiona jeraha, ila amechukuliwa juu juu na Sumaya. Bado Zubeda ameferi kujua ukweli. Zubeda alikaa kwenye kiti kwa nguvu, haelewi kwa nini kumbukumbu zake zilikuwa zinamsumbua. Mara akina Shamili wakaingia na kundi lake, walifika iliko meza wakakaa babu na bibi Chaupele pamoja na Zubeda. Shamiri akawatizama. Alivyoona akawasogelea. Nyi wazee, siku hizi mnakuja kunywa chai anayopika mjukuu wenu eh? Shamiri akatoka nje kisha akarudi ameshikilia mchanga akamiminia kwenye chakula cha bibi pamoja na babu, akavitia mchanga halafu akawa anacheka. Bibi akainuka akamwambia, we mtoto, kwa nini unatufanyia hivi? Au sisi hatustahili kula kwenye mgawa? Shamiri akainama na kumwambia, we bibi ni mchawi. Kwa nini ile jengo ambalo tulibomoa pale mliokuwa mnakaa kila tukijenga linadondoka na ninyi ndio ambao tuliwatoa pale kwa nguvu kwenye eneo lile? Bibi Chaupele akiwa anatetemeka kichwa akamwambia, mwanangu, mjukuu wangu, mbona mimi sina chembe chembe yote ya uchawi? Shamiri alimshika Bi Chaupele akamsukumiza kwenye meza puu. Alafu kiti alichokuwa amekalia babu akakichota mtama, babu na bibi wakadondoka. Zubeda akataka kuinuka asaidie, akakanyagwa mguu wake ambao ulikuwa umechomwa na spoke. Zubeda alipiga kelele za maumivu. Wakati wa Shabani hakuwepo, alikuwa anadeki kwenye vioo. Sabra alivyoona hali ile alikimbia kwenda kumuita Shabani. Shabani anafika na kuta babu amedondoka, bibi yuko chini. Alafu Shamiri anacheka huku akiwa ameshikilia chupa ya bia, anaonekana amelewa. Bibi aligeuka na kumwona mjukuu wake akija kwa hasira kweli kweli. Bibi alijikongoja na kuinuka. Wakati wa Shabani alikuwa amekunja ngumi amtandike Shamiri. Bibi akamwambia, usifanye hivyo mjukuu wangu. Shamiri anageuka akaguswa ngumi ya paji la uso.
Shamiri akashuka chini kama gunia puu, akaachia chupa ya bia ikapasuka pwa. Shamiri akadondoka chini, damu ikaanza kumtoka puani. Bibi akamshika mjukuu wake mikono akawa analia, umeua Shabani, umeua mjukuu wangu, nilikukataza usiue, ona sasa umeua. Bibi akaanza kumvuta mkono Shabani ili kumtoa nje. Wakati wa bibi analia, anajua mjukuu wake anaenda kuishi jela. Bibi alifanikiwa kumkokota Shabani hadi nje akamwambia, kimbia Shabani, kimbia Shabani, ukaishi mbali kuliko kuendelea kwenda kuishi jela mjukuu wangu. Bora ukaishi mbali hata polini huko, ila wewe ukiwa hai hata mimi bibi yako nitakuwa hai. Shabani akaanza kukumbuka maneno ya bibi, hata mtu akikuonea vipi usipigane naye, mkono wako ni sumu kabisa, ukimgusa mtu anafariki. Shabani akaona ni kweli kabisa Shamiri alivyompiga ngumi atakuwa ameshafariki. Shabani akavua shati la kazini akakimbia na kumwacha bibi pamoja na babu. Kikundi cha Shamiri wakakaribia kumgusa rafiki yao kama ni mzima, hata mapigo ya moyo yalishasimama. Akachukuliwa upesi ili awaishwe hospitalini, haijulikaniki amekufa ama yupo hai. Shabani alizidi kukimbia kwa kasi akiwa amekubali kukimbia, maana anajua Shamiri hatokuwa salama hata kidogo. Jaidati akamwahi babu na kumuuliza, imekuwaje, mbona hali imekuwa hivi? Hamna aliyemjibu. Baada ya Shamiri kupelekwa hospitali, babu na bibi pamoja na Zubeda walichukuliwa na polisi. Huku kwenye mgahawa wa Leonard akaingia akiwa ameshikilia bomba la sindano tena lenye sumu. Leonard ni askari wa polisi ambaye alifukuzwa kazi, basi akakaa kwenye kiti akimtizama Jaidat akiwa anahangaika jikoni, akajisemea, we binti umesababisha vijana wangu wamegongwa na gari hadi kufa eh? Sasa leo ni zamu yako. Alikaa kwenye kiti akiangalia mazingira kama ilikuwa ni salama. Alisubiri watu watawanyike ambao walikuwa wamejikusanya baada ya Shamiri kupigwa na Shabani. Mama Zainabu alifika mgawani na kukuta hali imetulia mno. Alikuta Sabra akiwa analia. Akamuuliza Sabra, mbona unalia? Sabra alimtizama na kumwangalia sana Mama Zainabu, akamsogelea na kumweleza kilichotokea. Mungu wangu. Zainabu aliogopa na kusema, sasa Shabani amekimbilia wapi nao wazee wake maskini watakuwa katika hali gani? Sabra akafuta machozi kwa kiganja chake akamwambia, bibi yake na bibi yake pamoja na mwanamke fulani hivi wamechukuliwa na polisi kwenda kuhojiwa, ila huyo Shamiri alikuwa amelewa. Mama Zainabu akiwa anatoa nyama kwenye freezer akamwambia, kama atakuwa kaua, unafikiri kwamba sheria itaangalia nani alikuwa amelewa? Kuua ni kuua tu, ni kosa la jinai. Watamfunga jamani, mgao wangu itakuwaje? Maana nimemzoea sana Shabani, anafanya kazi kwa kujituma sana. Leonardi baada ya kuona Jaidati ameelekea viliko vyoo, naye akamfuata huko huko akiwa ameshikilia pliers. Jaidati akaingia ili asafishe vyoo, akashangaa tu kuona mtu akiwa amesimama nyuma yake. Aligeuka na kumwambia, ingia kwanza, ukimaliza mimi nitaingia kusafisha. Hivyo alimpisha Leonardi. Leonardi akatabasamu na kuingia chooni, akafunga mlango. Kwanza akakata bomba la maji, kisha akaharibu na bomba la kunawia mikono, maji yakawa yanamwagika. Akafungua mlango akaita, we mhudumu, mbona choo kibovu hiki kinamwaga tu maji namna hii? Jaidati alisogea na kumwambia, kimefanyaje? Jaidati akachungulia akakuta kweli kilikuwa kinachuruzisha maji. Akasema, nani ameharibu jamani? Akasogea ili aangalie nini chanzo hadi maji yakamwagika hivyo. Leonardi akafunga mlango akamrukia Jaidat na kumfunika mdomo, akachukua kitambaa na kumsukumiza. Jaidat hakuweza hata kufurukuta, maana aliyemshikilia alishawahi kuwa mkuu wa kituo cha polisi Mabatini. Alivyomaliza akamfunga miguu na mikono, kisha akamdunga sindano yenye sumu kwenye mshipa mkuu wa damu kwenye mkono. Jaidati akajitahidi sana kupiga kelele za kuomba msaada, ila hakusikika kutokana na kusukumizwa matambara mengi mdomoni. Yule Leonard akachuma na kitambi chake kikubwa akamwambia, binti, nadhani sura yangu unaijua, ila na kuua na wewe kwa sababu umesababisha vijana wangu kupata ajali kwa sababu yako wewe. Na hiyo sumu niliyokudunga inachukua dakika 8 tu itakuwa imeshakuua. Leonard akamsukumiza Jaidat sehemu kwenye sehemu ambako alikuwa ameharibu bomba la maji yakawa yanamwagikia. Alitoka na kufunga mlango. Jaidat akiwa amefungwa na kutupwa chini aliutazama mkono wake ambao ulikuwa umedungwa sindano ya sumu. Alishangaa kuona sehemu ile pakawa pamevimba na kujaa maji kama lengelenge hivi. Leonard yeye alitoka na kwenda kukaa nje kabisa ya mgahawa asubiri kuona maiti ya Jaidat ndipo aamini kwamba amemaliza kazi.
Alitazama saa yake na tayari dakika 10 zilikuwa zishapita, akasema mpaka sasa hivi hamna mtu kule. Hakuna mtu aliingia chooni. Basi huyo Jaidat atakuwa tayari ameshafariki. Aliingia kwenye gari akiendelea kusubiri aone amekufa au la, na ndipo alimwona Mazainabu akiwa anaelekea huko chooni. Mazainabu anafika kwenye mlango wa kuingia chooni, akashangaa maji yapo mlangoni, akajisemea choo kimefanyaje, mbona kinatoa tu maji? Akashika kitasa akanyonga na kuingia ndani. Alipiga ai Mungu wangu baada ya kumwona Jaidat amefungwa na kamba na amefungwa na mdomo, yuko ameloa tepe tepe. Aliwahi na kumfungulia kamba akamuuliza upo salama? Baada ya kumfungulia kamba, Jaidat akamwambia mimi niko salama tu, ila kuna mtu amenifanyia kitendo hichi, amenichoma sindano ya sumu kwenye mkono. Mama Zainabu akauliza wapi amekuchoma? Jaidat akamuonesha, wakakuta kitundu kikubwa, yaani ile sindano ya sumu aliyomchoma Jaidat haijaingia mwilini, imejikusanya na kutengeneza tundu kwenye mkono huo. Walitoka nje ya mgawa, Jaidat akachukua sindano akatumbua hilo tundu, sumu ikamwagika, yaani haijamzuru hata. Leonard alivyochungulia alishangaa kumwona Jaidat mzima, akajisema imekuwaje ubinti hajafa? Ina maana hiyo sumu haijafanya kazi. Akaona asiendelee kukaa hapo ataleta tabu, aliwasha gari na kuondoka. Kituo cha polisi, babu na bibi waliojiwa imekuwaje hadi Shamiri akapigwa. Bi Chaupele akawaambia vurugu alizozifanya Shamiri na kupelekea kupigwa na Shabani. Zuberi aliingia kwenye kituo cha polisi akiwa anatiririsha jasho, akafika na kumwambia askari, haina haja ya kuwahoji, peleka ndani kawafunge wote, na mwanangu akifa mtamla nyama, na kuambia peleka ndani, nimesema peleka ndani. Askari akamwambia, mheshimiwa, hapa hatuangalii pesa ama nguvu, hapa sheria ndio inafanya kazi. Tumekuja kuwahoji hawa na ndio wameshuhudia na ndio walezi wa huyu mtuhumiwa ambaye kampiga mtoto wako. Hawa hawana tatizo, sisi tulikuwa tunataka maelezo tu. Bibi na babu, mnaweza kwenda nyumbani. Wakati wanatoka, Zuberi akamjia juu askari akamuuliza, kwa hiyo umeshirikiana na hao wazee mniulie mwanangu, si ndio? Yaani nakwambia mtoto wangu akifa naanza na wewe na kufyeka risasi, alafu hao wazee na watengeneza supu na wakunywa. Zuberi akatoka kituoni akiwa amejaa hasira, akaenda hadi hospitali na kukuta hali ya mwanae si njema hata kidogo. Madaktari wamejitahidi kumtibu, imeshindikana. Mapigo ya moyo yanaonekanika kushindwa kabisa kupanda. Pia sehemu ambayo alikuwa amepigwa ngumi inaonyesha baadhi ya kuta za fuvu lake zilikuwa zimepata crack, hivyo hata kama akipona kuna uwezekano akawa ni tahira. Dokta alivyosema vile, Zuberi akamkunja dokta akamwambia, unasemaje wewe? Yaani babake na akili mtoto wangu itakuwaje tahira? Atakuwaje tahira? Dokta akamwambia, usiwe na shaka, ila kwa hapa Tanzania hatuwezi kabisa kumtibu kutokana na vifaa vyetu jinsi vilivyo. Ukitaka mwanao apone, labda uagize daktari kutoka Uingereza aje na vifaa vyake na ndio ataweza kumtibu, na kumleta daktari Tanzania sio chini ya shilingi bilioni 6 ama 8 hivi. Kwa hiyo kama upo na pesa za kutosha unaweza ukafanya hivyo, kajifikirie. Dokta akamwambia Zuberi, kisha akamwambia ukiona huna hizo pesa sisi tutaweza kumtibu, ila inaonyesha kabisa anaweza kulala kitandani zaidi ya miaka 3 na kuna mawili, apone ama asipone, ni hivyo tu. Zuberi akiwa na akaenda benki na kuangalia kiasi gani cha fedha ili amokoe mtoto wake. Alikuta na bilioni 6 tu, na dokta alimwambia kwamba ili dokta afike Tanzania yawezekana akatumia zaidi ya hiyo ama sio chini ya bilioni 6. Zuberi akarudi nyumbani anakokaa, anazo nyumba mbili, moja ambayo alimua rafiki yake Kasimu akaimiliki yeye, basi akaamua aiuze ile nyumba amtibu kijana wake. Zuberi alitafuta madalali na kuwapa kazi ya kuipiga mnada bilioni 1 pamoja na gari aina ya Jeep anauza milioni 300. Madalali wakaanza kutafuta wateja. Tukirudi upande wa kina Sumaiya, tunamwona Sumaiya akiwa amekaa na KC, anamuuliza kwa nini anaitwa Msukure. KC akamwambia Sumaiya, mimi nilikuwa nina hela ila watu wabaya wameniharibu akili yangu na kuonekanika kama ndivyo hivi. KC akaingiza mkono kwenye mfuko wake wa dela akatoa kadi ya benki ambayo inaonesha imechakaa mno, akamwambia Sumaiya, na imani kwamba mimi nitapona na ipo siku nitakuwa sawa tu. Akamwambia hiyo kadi ya benki ina hela nyingi sana, hata kama ukisema uondoke nayo utaweza kuwa tajiri sana. Asa mimi ninachotaka ukaangalia ina kiasi gani cha fedha, alafu uchukue bilioni 1 ukanunulie nyumba, sawa eh? Sumaiya akacheka. Alivyomwangalia KC na kadi ya benki ni vitu vili tofauti kabisa. Alimtupia kadi ile akamwambia, we KC unaota? Yaani umeokota ile kadi la benki huko nje alafu hata litumiki, alafu nataka eti kusema kwamba hii ni kadi yako? Kwenda huko bana. Sumaiya alimcheka mno.
KC akamshika mkono Sumaya akamwambia, ni kweli ina hela, tukaangalie. Sumaya alikubali kishingo upande, wakaenda hadi benki wakaingia. KC akataja namba za siri. Salio likaja ni shilingi bilioni 16, jambo ambalo lilimfanya Sumaya atetemeke na kumuuliza, hii kadi umeitoa wapi? Halafu wewe ni nani? KC alivyotizama nje akamwona Zuberi anaingia kwenye ile benki ambayo wao walipo, akamwambia tuondoke halafu tujifiche. Tuondoke. Walikimbia na kuingia kwenye gari, lakini walisikia Zuberi akiwa anaongea na dalali wa nyumba na kumwambia kwamba nyumba yake anauza bilioni 1 haipungui hata senti 5. Sumaya alivyosikia kwamba Zuberi anauza nyumba akamwambia KC, kama nyumba tushapata. Nimemsikia huyu Zuberi hapa akiongea na mtu kwenye simu anasema kwamba anauza nyumba bilioni 1. Sumaya alimgeukia KC akashangaa anajifunga nikabu nyeusi, akajifunika sura yake, akamuuliza unataka kufanyaje? KC akamwambia Sumaya, wewe umeamua kunisaidia nami ngoja nitoe hela kidogo hivi nikupatie. Akashuka kwenye gari KC akiwa amevalia nikabu akaingia kwenye benki akapishana na Zuberi akiwa ameshikilia kadi yake ya benki. KC alichofanya ile anapishana akamgonga Zuberi ule mkono ambao ulikuwa umeshikilia kadi ya benki na yeye alikuwa ameshikilia kitambaa cheusi. Alivyomgonga tu ile kadi ikahamia kwenye mkono wa KC, alafu Zuberi akabakiwa na kadi ambayo inakaaga laini ya Voda, haikuwa tena kadi ya benki. Zuberi pasina kujua amefanyiwa wizi wa ajabu akaingiza ile kadi ya simu mfukoni. KC alisimama kwenye ATM akaifunika ile kadi aliyokuwa ameipora kwa Zuberi, kisha kwenye kitambaa cheusi pakaonekana namba ya siri. KC alitabasamu na kuichomeka kwenye mashine akabonyeza namba ya siri, alafu pesa za Zuberi akazihamishia zote kwenye kadi yake. KC alivyomaliza akaichukua ile kadi na kumkimbilia Zuberi akaita, we baba, we baba, umesahau kadi yako kwenye ATM. Zuberi akaingiza mkono kwenye mfuko wake akakuta kweli hana kadi ya benki, yuko tu na kadi ya simu. Akaichukua kwa KC pasina kumfahamu sababu alikuwa amejifunika nikabu. Zuberi akamwambia, asante sana, maana hii kadi ndo maisha yangu, ingepotea basi mimi ningeweza kupotea. Akaingiza mkono kwenye mfuko wa shati akatoa shilingi 60,000 akamwambia, chukua hii hapa hela itakusaidia. KC akaipokea ile hela na kujisemea moyoni, mshahara uliorusha hewani umekurudia. Akazichukua zile pesa na kwenda kwenye gari ya Sumaya akamwambia, Sumaya, haya chukua hela hapa ya mafuta ya gari. Akatoa picha ya Shabana akamwambia, Sumaya, unamwona wewe kijana? Hiyo nyumba ukinunua uweke picha yake kwenye hati. Si unajua jina lake? Sumaya akamwambia, ndio namjua, anaitwa Shabani. Na ndio unamnunulia nyumba sababu alikuokoa? KC akatabasamu na kunyamaza, hakujibu chochote. Lakini Sumaya akauliza tena swali, je, huyu Shabani anaitwa Shabani nani? KC akiwa anaangalia nje akasema anaitwa Shabani Kasim. Sumaya ikabidi aulize, una picha babake? Mbona hili jina linafanana kabisa na babangu? Na babangu alipoteaga kwenye mazingira tu ya kutatanisha, tena nikiwa ni mdogo sana na hajawahi kabisa kuonekanika tena. KC akatoa picha ya Kasimu na kumwambia Sumaya, Kasimu mwenyewe ndo huyu hapa. Sumaya alitoa jicho akamwambia, we KC, embo acha kunichezea akili yangu wewe. Huyu Kasimu si ni baba yangu huyu? Huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Kitambaa Cheusi. Hii ni sintofahamu nyingine. Kumbe Mama Sumaya na huyu bibia wa kuitwa Zulfa ama mwite KC ni mke mwenza. Na huyu inaonekana Zulfa alikuwa ndo mchepuko wa Bwana Kasimu. Maajabu kweli kweli. Au tumuite bi mdogo. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili ya msimu huu hapa wa pili wa simulizi Kitambaa Cheusi. Mimi Director Wen, mtunzi ni Mogi Shine. Ndani ya S Mix Up naipata mpaka mwisho kabisa kupitia WhatsApp 0677062012. Kama unatumia iPhone basi utaweza kuipata huko kwa haraka zaidi na unaipata kibosi zaidi. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili, msimu wa pili, simulizi Kitambaa Cheusi.